Tunaenda kujibu swali lingine tena hili hapa ambao ameuliza huyu mwenzetu. Swali la kwanza hapo amesema katika hizo waya shimo moja likiwa limeharibika unafanyaje ili kutibu tatizo? Mfano huo hapo. So shimo moja likiwa limeharibika hapa, ina maana hiyo waya yako haifai tena, unatakiwa ufanyaje? Ubadilishe waya uweke mwingine. Labda liwe limekufa hili la juu, ili likifa la juu halina shida, ila likifa hili ama hili lazima ubadilishe waya mwingine. So tuna swali la pili, ameuliza kwenye multimeter tunapimia wapi? Kupima waya kwenye multimeter tunapimia sehemu ya continuity. Imewekwa alama kama hii hapa, umeona, imeweka sehemu kama hii, ndipo sehemu ya kupimia waya. Nitakuonyesha mfano hapo. Nimeweka kwenye continuity hapo, kama vile nimekwambia hapa, nimegeuzia. Alafu mguu mmoja unagusisha huku, alafu mguu mwingine unakuwa unajaribishia humu. Ya, umeona, ina maana nzima. Unakuja mguu huu, unaona, ina maana nzima. Unakuja mguu huu, umeona, ina maana nzima. Kokote kupimia kama hivi kwenye continuity na kuandikia vitu kama hivyo hapo, ina maana waya wako ni mzima.